Nimepata watu waegezaji, nimepata watu ambao wanataka kuweka vifaa ya utalii hapa kwenu, sawa? Lakini wameniuliza jambo moja, ya kwamba tunasikia huko kwenu, unajua nikiwa huko Ulaya wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita na ni mahali ya fujo na ni mahali mali ya watu inaharibiwa, mahali ya kufanya maandamano sijui kila Jumatatu sijui lini. Mimi nauliza nyinyi, hii mambo ya maandamano ya kuharibu mali ya watu na kuharibu mambo ingine itaendelea hapa Homa Bay? Itaendelea hapa Homa Bay? Eh? Kwa sababu mimi nataka, wakati mimi natafuta waegezaji, sisi tunaweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio waegezaji wakuje hapa so that we can grow our country. No investment is going to come to Kenya if we are violent people, if we are people engaged in destruction of property and destruction of business. We want to encourage people to come and invest in our country, but we must also, as the people of Kenya, make sure that we are a peaceful nation and we are a people that appreciates property, appreciates business, so that we don't destroy people's property and business. Otherwise, we are going to lose investment. Na mimi nataka, sitaki tena nisikie watu wamekosa kuegeza mali yao Homa Bay kwa sababu iko fujo. Kwani mnapata faida gani kwa hii fujo? Iko faida inapatikana kwa mambo ya maandamano? Hapana, mimi maneno hiyo nimekataa. Ama ni aje watu wa Homa Bay? Hapana. Sasa hata nyinyi mnataka kuniweka hasara. Ati sasa mimi nazunguka Kenya mzima, nazunguka duniani huko kwote, nawaambia Kenya is a good place, tuko na renewable energy, tuko na nini, mnaweza kuleta mali yenu. Alafu hapa waegezaji wanakuja, wanakuta iko maandamano. Mali yao imeharibika, biashara yao imeharibika, lami imechomwa, mali imeharibika. We must build a country where we have a peaceful nation. Watu wa Homa Bay tunaendelea pamoja jameni. Lakini mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaungana na tutashirikiana. Tumekubaliana sisi wote ambao tuko viongozi, wale wa ODM, wale wa Azimio, wale wa UDA, wale wa Kenya Kwanza, sisi wote ni viongozi wa Kenya. Tutashirikiana ndio tuweze kupeleka mambo ya taifa letu mbele kwa maendeleo na miradi na mipango ya maendeleo. Nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii tutaunganisha wananchi wote wa Kenya. Hakuna wananchi wa upinzani. Tuko na viongozi wa upande wa serikali na viongozi wa upande wa upinzani. Lakini wananchi wote wa Kenya ni wananchi wa nchi moja, na tutawafanyia kazi bila ya ubaguzi wowote. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka mjue watu wa Sindo na watu wa hapa Suba na watu wa Homa Bay, nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? Na nyinyi mnalipa ushuru, si ndio? Na mimi ndio rais wa Kenya, si ndio? Na serikali ni serikali ya Kenya. Kwa hivyo hii serikali ni serikali yenu. Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishie, mtu asiwaambie mambo. Siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaguliwe kwa maendeleo, kwa mambo ya siasa ama mambo ya vyama ama mambo ya ukabila. Nia yangu na mpango yangu ni kuunganisha Wakenya wote, tupange mambo ya maendeleo na tuweke Kenya iwe ni taifa ambayo sisi wote tunajivunia kama Wakenya. Tumekubaliana watu wa Sindo? Tumekubaliana? Na ndio sababu nataka munisikize kwa makini. Sababu leo mimi nimefika hapa Homa Bay. Pale Mfangano hakujawahi kuwa na rais ameenda Mfangano tangu tuwe na uhuru Kenya. Na leo nimefika pale na nimewaambia watu wa Mfangano, kwanza tutawajengea barabara. Mimi nimeenda kuanzisha leo ujenzi wa barabara kilomita 53 pale Mfangano. Pia nimewaambia watu wa Mfangano, mwaka ujao nitarudi hapa na feri ya serikali ya kusaidia usafiri Kati ya mainland na hiyo island ya Mfangano ng'ambo ile. Mnanielewa? Na vile vile leo mimi naenda pale Homa Bay, naenda kuanzisha ujenzi wa paya. Nimeweka milioni 300 pale kwa paya kwa sababu tunataka kuunganisha Homa Bay na sehemu zingine zote za hapa ziwa Lake Victoria. Tuhakikishe kwamba biashara inaendelea, tuhakikishe usafiri ni rahisi, na tuhakikishe kwamba tunajenga uchumi wa Homa Bay na uchumi wa Lake Region na uchumi wa Kenya. Tunaelewana jameni?